Huyo mtoto nafikiri amedanganywa na mihemko, na ndio mara nyingi sana kwenye interview zangu na kwenye mikutano yangu ya hadhara nasema vijana wajiepushe sana na siasa za mihemko, wajiepushe sana na siasa za ushabiki wa kupitiliza, kwa sababu neno moja tu anasema maisha magumu. Sijaona duniani serikali yoyote au kiongozi yote wa kisiasa anapokuwa madarakani anatatua shida za mtu mmoja mmoja. Kazi ya serikali siku zote ni kutengeneza mazingira ya mtu kufanya kazi kwa bidii, kuwa na nidhamu na anachokipata, kuwekeza, lakini kupata maendeleo. Serikali inatengeneza miundombinu, inajenga barabara, inatengeneza mahospitali watu wana afya bora, inajenga mashule, inaimarisha amani, kwa mfano majeshi, polisi wakae, kuwe na utulivu, ili wewe mwananchi mmoja mmoja kulingana na Mungu alivyokujalia kipawa na utashi wako uweze kufanya kazi na uweze kunufaika. Kwa hata huyo kijana aliyechoma hiyo picha ya rais, kwanza ni utovu wa nidhamu, lakini utovu wa nidhamu ni utovu wa nidhamu ambao ni wa kupandikizwa fikira za kitoto, kuaminishwa vitu ambavyo havipo kulingana na wakubwa. Na hii wanachuma sana dhambi wanaoaminisha vijana kwamba hili linawezekana wakati haliwezi kuwezekana. Wawaambie vijana wajitume kufanya kazi, wawe na nidhamu na matumizi, watunze muda wao, wasipoteze muda. Yani wamshirikishe Mungu. Lazima utapata matokeo mazuri, lazima utakuwa na maisha mazuri, lazima utakuwa na uwezo mkubwa wa kimaisha. Sasa kuingia tu kwenye miamko, ni washauri tu, kama ni viongozi wa kisiasa, kama ni viongozi wengine wote au watu wengine, watu wazima, wasiwapeleke watoto kwenye changamoto kama hizi za watoto kuhukumiwa, za watoto kwenda jela. Unajua hivi vifungo hivi bwana vina shida kidogo. Watu hawaelewi. Kesho atapata fursa, Mungu amempa nafasi ya kuwa kiongozi, kifungo kitakuja kumharibia. Kwamba kwa sheria zetu za Tanzania kwamba mtu ukishtakiwa na ukihukumiwa miezi 6, nafasi nyingi za uongozi hutachaguliwa. Sasa utashiriki kuchagua lakini hutashiriki kuchaguliwa. Kwa hiyo vitu mimi naona kabisa ni ujinga wa kitoto, na watu wanaofundisha hivi wanatenda, ukiacha kwamba wanatenda makosa makubwa kwa jamii, lakini wanatenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumchangia si ni sawa, lakini wafundishe maadili mema, wasiingie watoto kwenye mikono ya sheria. Kwa sababu tushukuru pia hekima ya hakimu. Hakimu mwingine angesema hakuna faini. Yule mtoto alitakiwa akae jela miaka 2. Ni hasara kwa familia yake, ni hasara kwa ukoo wake, ni hasara kwa jamii yake. Lakini wako watu wachache wanaaminisha vijana uongo. Lakini hakuna Mwenyezi Mungu anaweza, kwa sababu ile ni dhambi kuhukumu. Na Mungu anasema msihukumu. Kwa hiyo kama hamna Mungu anayesema kahukumu, hiyo ni dhambi. Kwamba mimi leo nina njaa, nimeagizwa na Mwenyezi Mungu niibe, hiyo ni dhambi. Kuhukumu tu, Mungu anasema usihukumu, si ndio? Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni imani yake, anamjua yeye. Mimi nisiingie kwenye ushindani wa imani. Kila mtu ana imani yake. Kwenye imani ni kitu ambacho ni miracle. Yani ni miujiza, hakionekani, sio? It's not visible, yani hakionekani. Kwa sababu CCM pia ni chuo kizuri, kinafundisha maadili mema, kinafundisha tabia njema, hakitufundishi kuchoma barabara, hakitufundishi kuchoma ofisi, kitufundishi maneno makali ambako tafsiri nyingine wanaita matusi, kinafundisha ustaarabu na kufundisha kujenga hoja. Hata kwenye mikutano yangu, hata kwenye interview zangu kama ya leo, ni kwamba watoto vijana wetu wasiishi maisha ya fashion, maisha ya mikumbo, maisha ya kuiga. Fulani kasema hili na mimi nikasema hili, fulani kasema hili litakuwa hili. Waishi na uhalisia wa maisha yao. Yani kwamba hakuna serikali yote duniani inaweza kasema inataka kukandamiza watu wake, haitaki kuwapa maendeleo. Sawa. Mimi nimesema maendeleo ya mtu mmoja mmoja yatapatikana na wewe. Serikali inafanya kwa majukumu yake. Leo watu wa wenzangu, wa ndugu zangu wa Chadema hawazungumzii mashule yanayojengwa. Nimemwona kiongozi mmoja tu alikuwa Kiwira akazungumzia tata akasifia. Lakini hawazungumzii mashule yanayojengwa, hawazungumzii mahospitali yanayojengwa, hawazungumzii barabara zinazojengwa, hawazungumzii uwekezaji kama kwenye matreni, hawazungumzii yani ujengaji wa mabarabara, hawazungumzii ununuaji na wa meli mpya, hawazungumzii hicho kitu. Wanazungumzia tu negative angle kwamba hii itakuwa hivi, lakini hawasemi. Hata kienda kwenye mikutano hawasemi tumefika Mwakibete, tumeikuta Mwakibete kweli kulikuwa kuna shule mpya ya bomba mbili ipo, kweli kulikuwa kuna kituo cha afya kipya Mwakibete kipo, kweli kulikuwa hakuna shule ya sekondari mpya Shewa ipo. Sasa tutakiwa hivi vitu viwe viwili, sawa.
Hawazungumzii kwamba leo Mwakibete na Tembela kuna daraja zuri sana. Nawekeaga mfano kama daraja la Liverpool kule Uingereza. Maana niliwahi kufika miaka ya nyuma nikiwa kijana Uingereza, nafahamu ile daraja linafanana sana daraja la Tembela na Mwakibete, maarufu kama daraja la Mwasanga au Tulia Ackson. Kwa mimi nasema vijana wasiingie, wapambane. Nimesema hivi, kutoka kwenye maisha wasikilize hata wako wenzetu wanatoa mihadhara, wanafundisha, kama Eric Shigongo anaeleza kabisa. Kama mtu mmoja anaitwa Joel Nanauka, kuna mtu anaitwa Ezini Jumanne, wanaongea vizuri sana kwamba huwezi kutoka kwenye maisha yako ya kawaida bila kuzingatia maadili au sifa au kanuni za kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Wazingatie hayo kwamba watatokaje kwenye maisha magumu, watarahisishaje maisha, kwa sababu huwezi kuwa unasema maisha magumu, unacheza draft asubuhi, unacheza pool asubuhi, unaamka saa 5 saa 6. Ujishughulishe na wengi wanasema kuna kazi za kuajiriwa. No, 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 no. Kazi za kuajiriwa hata huko Marekani tunakoiga siasa hizi za kipinzani, Uingereza, kuna watu ambao ni jobless. Kwa Tanzania haiwezi kuwa nchi ya miujiza. Kama ambako Marekani tunafikiri wako watu, China kuna watu jobless. Lakini serikali inachokifanya ni kuwaongezea thamani watu wake kwa kuwapa elimu. Leo kuna vyuo vya VETA kila wilaya ambavyo vitakufanya wewe kijana Mtanzania uweze kuwa kujiajiri. Hata wewe ungesubiri kuajiriwa na TBC, ukaajiriwe si na vyombo vikubwa na BBC London, usingekuwa leo unafanya interview na mimi. Lakini watu walibuni vyombo vya habari kama Baharia hii ya kwako, ya kwenu, ndio maana leo nao una ajira. Lakini sisi tuna maeneo mengi ya kufanya kazi. Sio lazima uajiriwe kiwandani. Ziko taasisi nyingi, wako wawekezaji wengi. Ndio kazi ya serikali kuweka, kutunza amani, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, watu wapate kazi. Lakini oya oya, ushabiki huu sidhani kama unaweza kututoa, hasa kizazi ambacho tunacho cha watoto wetu. Kwa sababu mimi nahubiri sana busara na hekima kwa vijana na utii kwa viongozi wetu. Kiongozi wa nchi ni kiongozi mkubwa, au kiongozi yoyote sasa na mzazi wako au mtu aliyekuzidi umri kwenye jamii, lazima uwe na utii. Hata wenzetu wengine wanapinga rais, lakini hawampingi kwa mtindo huo. Tumesikia wapinzani wengi wanatoa hoja nyingi sana za kupinga rais, lakini wanampinga kwa staha. Sawa, huwezi kuchoma picha hadharani afu unajirekodi. Ndio maana nimesema yule mtoto ni akili ya kitoto, sio akili yake. Ndio maana hata mahakama iliona kuna iweke adhabu zote mbili, ukishindwa kulipa faini uende jela miaka 2. Lakini ingekuwa ni mtu mzima kama mimi nimefanya tendo kama hilo, nafikiri mahakama pia busara yake na taratibu zake ingeweza kuhukumu kinyume na hapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.